Wanasiasa kuhama vyama vyao na kujiunga na vyama vingine umezidi kushika kasi nchini, ambapo safari hii aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro kupitia Chama cha Mapinduzi Elias Ngorisa pamoja na katibu wa uchumi na fedha wa CCM wa wilaya hiyo Kaigil Mashati wametangaza rasmi kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa madai ya kutokubaliana na mwenendo wa Chama cha Mapinduzi. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi ameandaa taarifa ifuatayo.
Viongozi hao wa Chama cha Mapinduzi wakiwa sambamba na viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai kutoka wilayani Ngorongoro mkoani Arusha wamekabidhiwa kadi za wanachama wa CHADEMA na mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari katika ofisi za kanda za chama hicho. Viongozi hao wameeleza sababu za wao kuhama, mojawapo ikiwa ni madai ya kukosekana kwa demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi kwa muda mrefu nilishaliona hili, kwa hiyo nilitaka mabadiliko na nikitambua kwamba kwa nafasi niliyokuwepo mimi nimefanya kazi kubwa sana ndani ya wilaya yangu, ikiwepo changamoto ambazo zilikuwa zinaikabili wilaya nzima hii ya Ngorongoro. Niliona ni vyema tupate mwelekeo.
Wana CCM walioko wengi wanahitaji mabadiliko na naamini wengi watatufuata. Kwa hiyo kuna manyanyaso mengi wilaya Ngorongoro, mfano kwenye pori lile Tengefu, kuna nchi nyingine kule kwa Marabu.
Wengine waliotangaza kukihama chama hicho tawala nchini ni viongozi wa kimila maarufu kama Malaigwanan, ambao wao kilio chao ni hujuma ndani ya chama, zoezi la kura za maoni lililomalizika hivi karibuni.
Yaani kitu kilichotusukuma ni kwamba wananchi wa Ngorongoro wanataka mabadiliko, kwa sababu mabadiliko ndio uhai wa watu.
Nimekihama Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya hujuma zinazofanyika ndani ya jamii pamoja na katika sisimu yake yote ya uchaguzi.
Wakati hayo yakiendelea, baadhi ya wananchi wa mkoa wa Arusha wametoa mitazamo yao kuhusiana na hali ya kisiasa nchini na sifa za rais wanayemtaka kwa kuiongoza Tanzania katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Sasa sisi tunahitaji kiongozi ambaye atakayeweza kuleta haki sawa kwa wananchi wote.
Hospitali hamna, madawa hamna, yani vitu vya ajabu ajabu, lakini rasilimali tulizonazo zinatosha kabisa kabisa kuendesha vitu kama hivyo. Elimu ingekuwa bure, hospitali ingekuwa bure, kila kitu kingekuwa bure. Tunataka kiongozi ambaye atakuwa mkweli na muwazi na atakafanya kazi kwa ajili ya Watanzania.
Elias Ngorisa na wenzake wamejiungua na CCM na kujiunga na CHADEMA baada ya kukamilika kwa zoezi la kura za maoni katika jimbo la Ngorongoro ambalo ni miongoni mwa majimbo 7 ya uchaguzi mkoani Arusha. Katika uchaguzi huo ndani ya chama cha CCM ulimtangaza kada wake William Olenasha kuwa mshindi na Ngorisa ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya Ngorongoro kuwa na nafasi ya pili, huku aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo na naibu waziri wa mifugo Kaika Telele akiambulia nafasi ya 4. Ramadhan Mvungi, Star TV,